Nipigieni kelele, nipigieni kelele, mimi sijali, nitawaambia ni ukweli.
Order.
Wakenya wanahangaika. Mmekuja hapa, mmelipwa pesa, mmepewa pesa nyingi kuja kuua Wakenya katika bunge hili.
Order. Order. Order.
Lakini Mheshimiwa Spika, watu wakija hii bunge, kila mtu ametoka kwao, amepigiwa kura zake. Mheshimiwa Spika.
Just proceed without complaint.
Mimi hata nitalalamika kwa sababu amenitukana ule mzee na nywele nyeupe. Mheshimiwa Spika, mimi naangalia katika hata cooking stove ya kupikia wameongeza 3%. Wameongeza 3%. Naangalia motorcycle, Mheshimiwa Spika, wale wa mabodaboda ambao walipromisiwa mambo itakuwa shwari, tutatenga, tutatenga, tutafanya hivi, tutafanya. Bodaboda wameongezewa 3% katika custom values. Mheshimiwa Spika, hawa pia hata tairi hii ya gari hii ya bodaboda, ya wheelbarrow, tairi ya kushika wheelbarrow, mulikuwa mnaweka we tairi, wheelbarrow iko na tairi, wheelbarrow iko na tairi. Wacha kwa fuel, kama mmeongeza shilingi 9, mumeongeza kila mahali. Kama mmeongeza shilingi 9 kwa mafuta, mumeongeza bidhaa zote. Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuambia mgala muweni haki yake mpeni. Nyinyi mlidanganya wananchi, mkasema bodaboda, mama mboga, mtakuja kuwasaidia katika jumba hili, mmepewa 100,000 moja.
Order. Order, Honorable Zamzam. Order. Yes, Honorable.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, mumeuzwa na serikali mliochagua. Mkate, edible oil na gari ilikuwa ni mchezo wa drama. Sasa shetani yuko ndani ya bill, pesa wamejilimbikizia ya starehe, ya kufanya mastarehe zao. Wakenya mmesahaulika. Sisi upande wetu tunasema mtusaidie kujisaidia.
Yes, order. Yes, KJ.
Asante sana Mheshimiwa Spika.